Kwa majina naitwa Ezra Anunda Mogusu. Mi ni mzaliwa wa kaunti ya Kisii, lakini nafanya kazi kwenye kaunti ya Nyeri. Mimi ni mwalimu shule ya upili ya Naro Moru Boys, na niko tayari leo kuelezea maisha yangu vile nimeyapitia mpaka sasa hivi, na nina uhakika ya kwamba kupitia kwa taarifa yangu ama ushuhuda wangu nitakuwa nimesaidia vijana ama watu ambao wanapitia shida kama shida ambayo nilipitia. Yale ambayo nilipitia ni ya kuhusu dawa za kulevya, sana sana ulevi wa pombe. Ya, hayo ndio nimepitia, ndio leo tayari niko tayari kuwaelezea kuhusu hili.
Sasa Anunda, tukianza, sijui unaweza tuambia ulizaliwa kwa familia ya watoto wangapi? Juu most of the times tunapatanga labda wewe ni mtoto peke yako, umekuwa mama's boy, alafu unaenda kukua kwa drugs and everything juu hakuna kitu unakosa.
Asante sana kwa swali hilo. Tofauti na vile umesema, mimi sikuzaliwa peke yangu. Mimi nimezaliwa kwa familia ya watoto 9, mimi nikiwa wa 8 na vijana wakiwa 8. Kwa hivyo mimi ni wa 7 kwa vijana 8.
Na nini ilifanya haswa ukaanza kutumia, ama kabla tufike hapo, labda unaweza tuelezea safari yako ya shule, ulianza kutumia dawa ukiwa which age, at what class ama?
Yeah. Kwanza kwangu kwa dawa nitaanzia kule nyumbani, na ndio maana nimekuja nieleze chanzo vile utumizi wa dawa za kulevya unaanza, madhara yake na vile unaweza jikomboa. Mimi kuzaliwa kwangu nimezaliwa kwa familia ambayo mzazi baba alikuwa anatumia. Na kama mimi, kama wale wa kitinda mimba, mimi ndio nilikuwa mmoja wa wale ambao nilikuwa naenda kumnunulia chang'aa. Sana sana mimi ulevi wangu ni wa chang'aa. Huu mwili wangu sana chenye umekunywa sana ni chang'aa. Sio hizi pombe zingine ambazo wanasema ni za chupa. Ulevi wangu ulikuwa mwingi wa chang'aa ya kule nyumbani kwetu Kisii. Kwa hivyo mimi kuanza kwangu kwa pombe ulianza na mzazi babangu ambaye nampenda sana, sasa hivi ni marehemu. Alianza kunituma kwenda kununua. Na kuanza kwangu naweza rudia mwaka wa 1999, 1999, nikiwa kidato cha 4. Mimi ndio yule ambaye alikuwa anatumwa kumletea chang'aa wakati imeisha kwa mwili yake. Na hapo ndio nilianzia. Na nilianza hivi. Nilikuwa na nyanya, mabibi, nyanya, na baba alikuwa rafiki sana na mamake. Na nyanya yangu naye alikuwa anatumia hiyo chang'aa. Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa natumwa, kimbia uende ununue, mletee nyanya. Sasa nyanya yeye nikimletea na kunywa kwa njia, naweka maji. Lakini ya baba singeweka maji kwa sababu yeye anajua nzuri, lakini nyanya alikuwa mzee hakujua.
Anajua.
Hiyo ndio nilikunywa pombe yangu ya kwanza mwaka 1999. Hapo ndio nilianzia.
Sasa nikuulize, mzazi ama mama yako, tuseme labda baba hangejua, lakini wamama like they notice everything yenye unafanya, any difference kwa mwili yako.
Yeah.
Ukikuja macho leo inakaa red, mama atajua. Hakuwahi jua ama ulikunywa alafu unaenda mafichoni.
Mzazi wangu mama hakuwa anajua kwa sababu mara nyingi mamangu alikuwa na shughuli nyingi sana za kufanya, kulea hiyo familia, na alikuwa na biashara yake alikuwa anafanya. Kwa hivyo hakuweza kujua kwa sababu na pia unafanya kuficha, haingeonekana. Na haikuwa ule ulevi sana wa kulewa mpaka uonekane umelewa. Mwenye alikuwa anajua tu ni ndugu yangu mdogo. Yeye alikuwa anajua kwamba mimi hutumia chang'aa kwa kiasi fulani. Haswa nikitumwa. Nikitumwa lazima nikunywe. Na jambo lingine ambalo ulikuwa unahitaji ujue ni kwamba sisi tulikuwa tunalala kwa nyanya. Na kutumwa ni jioni. Huwezi tumwa asubuhi. So unaenda unakula, unaenda kulala kwa nyanya.
Na sasa Ezra, in most situations tunapatanga, the younger siblings wanapenda sana kuongea. Ukifanya kitu ashafikishia mama, ukifanya kitu ashafikishia mama. Haswa kama ni kitu mbaya ndo unafanya. Like haikufika point hiyo brother yako mdogo akaenda kusema, "Mom, Ezra does this, this and this." Ama ulikuwa unampea nini ka 20 bob, 10 bob?
Hakuwahi ambia mama, lakini aliwahi ambia ndugu zangu wakubwa. Sana sana mama, mamangu hakushughulika sana na ulezi wetu. Mwenye alikuwa anatulea sana ni ndugu zetu wakubwa.
Hao ndio walishughulika na malezi yetu sana. Aliwahi waambia ya kwamba mimi hutumia, lakini hawakuchukulia kama ni jambo sio serious sana because nilikuwa mdogo. Kwa hivyo yeye aliwaambia akamwambia, ah, hii maneno uache, hii kama ikawa mchezo, lakini nilitumia, na hapo ndio mizizi yangu ya unywaji wa pombe ulianzia.
Sasa ulifika point gani ukaacha kujificha sasa haukunywi pombe ama chang'aa ya kujificha, like ushai expose, ushajikubali wewe ni mlevi?
Okay, nilianza kujikubali baadaye, lakini kabla tufike baadaye vile nijikubali, ningeomba niwaeleze sana sana chenye kilichangia hapo sana ulevi wangu ni kwanza mzazi na mazingira, the surrounding, the environment. Ukienda kwetu hata urushe jiwe inaweza gonga kwa familia ambayo pombe inauzwa chang'aa. Kwa hivyo tulikuwa surrounded sana na pombe. Hiyo ndio tunachangia sana vijana wengi wa siku hizi kunywa pombe. That environment, mahali uko hapo ukienda kwenye familia kuna chang'aa, hapa kuna chang'aa, hapa kuna chang'aa. Hiyo ndio njia ilikuwepo. Masomo yangu yaliendelea vizuri, nikinywa, lakini niliathirika. Nilifaulu kwenda shule ya upili, lakini sikufaulu vile nilikuwa natarajia. Nilikuwa nadhani ya kwamba nitapita sana, lakini sikupita vizuri. Nilikuja jikubali baadaye, baada ya miaka kadhaa, nikiwa mtu mzima, nikiwa nimefika miaka 30, ndio nilikuja kujikubali ya kwamba sasa mimi ni mlevi.
Lakini nikuulize, nini ilifanya ukajitenga? Like uko in a family iko na watoto wengi, si eti uko na stress, uko ama labda ulikuwa na stress na husemi, nini ilifanya ukajitenga juu inakaa odd wewe ndo mdogo, sikatai unatumwa, lakini nini ilifanya ukajitenga?
Aha.
Ama other than kukuwa unatumwa hiyo chang'aa, ni nini ilikuingiza haswa kwa ulevi?
Chenye kilifanya ni kujitenga sio ati ya kwamba ni stress, sikuwa na stress. Na si, kwa hawa wetu hawa ndugu zangu tisa, sio mimi peke yangu nilikuwa natumia pombe wakati huo, kuna wengine. Lakini mimi nikiwa mdogo niliona pombe kama njia ya kujifurahisha, kwa sababu nilikuwa naona wakati wa sherehe, kwa mfano, niko na anko yangu anakuja, wanakaa na uncles wanakuja, alafu mama wanakuja, alafu wanapewa pombe hapo, alafu wanaanza kukatika. Kwa hivyo nilikuwa naona ni kama jambo nzuri sana. Nilikuwa naona kama ni nzuri sana, ndio maana nikajiingiza. Na sikujiingiza huko nikidhani ni mbaya. Nilikuwa naona hata mimi kama nataka kufurahi katika maisha, basi lazima ninywe.
Lazima utumie.
Kwa hivyo nikaendelea hivyo kwenye shule ya msingi. Na marafiki wangu kule shuleni yetu, shule yetu ile ya msingi, wajua kwetu ni masomo ya ndani mashinani. Ukipata tulikuwa darasa la wanafunzi kwa mfano 20, unapata kama watatu kwao wanatengeneza pombe. Hata wengine walikuwa wanakuja nayo. Hata rafiki anakuambia, asubuhi mimi sijakunywa kitu, nimekunywa busaa. Wakati utengenezaji pombe unaanzia busaa, alafu unakuja busaa, kagara, alafu chang'aa. Sasa hiyo nini konka. Kwa hivyo unapata wanafunzi wengine walikuwa wanakuja wanakunywa. Kwa hivyo walikuwa wanatuletea wengine. Tukifukuza nyumbani tunaweza enda hata tukunywe. Pia nyanyangu sasa mwingine, nyanyangu mwingine alikuwa anatengeneza busaa. Huwa anatengeneza. Kwa hivyo ukienda kule anakuona kama mjukuu, na njia ya kukaribisha ni kukunywa.
Utaipata.
Ndugu zangu wengine walikuwa naona ni mbaya, lakini mimi nilikuwa naona ni nzuri. Yeah, ndio maana mimi nikaamua ya kwamba acha ninywe.
Na sasa ukitumia hii chang'aa umesema ulikuwa unaona watu wanafurahi. Wewe ukikunywa, like did you ever get happy ama unakunywa inakusumbua, unaenda unalala, unasumbua watu? Juu like aim yako hapa ni kutumia chang'aa ukuwe happy. Ulifurahia hiyo time?
Wakati kwa kweli nilikuwa nafurahi kwa sababu nikiwa mdogo nilikuwa nafurahi kwa sababu wajua ukiwa mlevi unafanya vitu zenye ziko abnormal. Sasa hao wengine wanakushangilia wakwambia, ah, umefanya hivi, umefanya hivi. Hao wanakushangilia, so unafurahi. Lakini ukiwa mdogo hujui madhara yake. Madhara yake haujajua vizuri, yanatokea baadaye. So that's what I did. I used to be happy but I never knew the repercussions.
You never knew like it.
Kumbe zilikuwa natokea baadaye.
Sasa hapa uko primary school. Mimi vile najua walimu wa primary, ai wengine wao they wanted like kutumaliza tu tukiwa shule. Like ulicope aje na hao, like are they not asking you, "Ezra, mbona unakuja shule ukiwa mlevi?" Ama Did they not note any kind of change in you na masomo yako?
Kitu moja ambacho naweza eleza kuhusu masomo yangu ya primary, na huwa nashukuru Mungu, mimi nilikuwa mwerevu. Nilikuwa mwerevu. Hata nikiwa natumia pombe hivyo kuna uwerevu fulani. Kwa hivyo ikifika kwa mtihani bado nang'ara. Na walimu wanapenda wanafunzi ambao wanang'ara kwenye mtihani.
I know.
Kwa njia zozote zile, hata kuwa mlevi, hata kuwa vipi, alikuwa na kwenye hiyo shule pia, na ilivyo kwenye shule nyingi za nchi ya Kenya, walimu wengi wanatumia pombe. Kwa hivyo utapata wale ambao wanakutetea bado. Kuna wale ambao utapatana kwa nyanya yangu akinywa hiyo busaa na bado wanakufunza. Na jambo lingine ambalo sijasema, babangu alikuwa mwalimu pia. Babangu alikuwa mwalimu, alikuwa anatumia sana. Wakati nikisoma, mimi nimempata muda wangu mrefu akiwa amestaafu. Alikuwa amestaafu. Nimemuona sana akiwa mwalimu mstaafu. Na alikuwa anaheshimika kwenye hiyo kijiji na anajulikana kwamba ni mlevi. Kwa hivyo sikuingiliwa sana kwa sababu tatu ya ulevi na walimu wengine ni walevi na babangu alikuwa anajulikana.
Primary, utaconnect aje hadi high school?
Sasa okay, nitasema ya kwamba primary niliathirika, sikupita vizuri, hata kama nilikuwa mwerevu sikupita vizuri.
Utaacha ama u?
Lakini nilipata alama ambazo zilinipeleka high school. Wazazi hawakuwa wanajiweza vizuri, lakini kuna ndugu yangu sasa ashakuwa mwalimu. Alikuwa mwalimu, akanisaidia kuenda shule yake, nikapelekwa kwenye shule yake sasa. Sasa hapo lazima nijilimit na pombe. Huyo ndugu yangu hatumii hata, sijui kama ameiona hiyo kala ya pombe. Yeye hatumii, lakini nilienda hiyo shule yake kusomea huko. Alafu nikajaribu kujitahidi kidato cha kwanza, hiyo mwaka wa 2002 hapo nijitahidi vizuri. Nikifika kidato cha pili okay, nikasema kwamba nikifika kidato cha pili babangu akaacha pombe. Babangu aliacha pombe nikiwa form 2. Kwa maisha yake yote mamangu alinieleza kwamba alikuwa mlevi, lakini nilimuona akiwa ameacha pombe. Akiacha akiwa form 2. Mimi niliacha pombe nikiwa form 2 hata mimi. So nikaanza kujihusisha na maneno ya masomo sana. Kwenye kidato cha pili ndio niliacha pombe 2005 nikiwa form 2. Niliacha na maneno ya pombe kwa sababu babangu yeye mwenyewe alikuwa ameacha. Lakini shuleni kuna marafiki wengi sana ambao walikuwa wanatumia. Na wajua jambo lingine ambalo nilikuwa nalo, bado nilikuwa nasifu pombe kwa sababu pombe nzuri. Hata wale wanafunzi wote walikuwa wanajua kwamba uko na swali la ulevi, uliza Anunda.
Uliza Ezra.
Ezra atakujibu vizuri sana maana ya pombe, kwa sababu nilikuwa nishayajua. Yeah.
Na sasa ushamaliza. Okay, uliacha pombe kuanzia form 2 hadi ukamaliza form 4.
Hapana, okay, niliacha form 2 wakati babangu ameacha pombe. So wakati nimeacha, nilijihusisha na strike kwa shule ya ndugu yangu. So nilijihusisha na strike ya hiyo form 2. Lakini jambo ndio maana mbona shetani wanaingilia watu ambao ni werevu. Nilikuwa mwerevu sana shuleni. So nikisoma tu hivi number 1 ama 2 ama 3 nikienda mbaya. Na wajua unatengenezea ndugu yangu jina. Lakini sikufukuzwa shule hata ingawa nilijihusisha na strike. Nilijihusisha na strike lakini sikufukuzwa. Lakini marafiki wangu wengi walifukuzwa. Ndugu yangu akaona hivyo akasema huyu jamaa lazima ahame hii shule. Akaambia wazazi wangu lazima niende nifanye mahali binamu yangu alikuwa anafanya, alikuwa anafunza shule sasa ni kubwa. Hii nilikuwa mixed. So niende shule kubwa ambayo ni ya wavulana peke yake. Nikaenda shule ya upili ya Sameta ambayo iko maeneo ya Kisii. Nikaenda nikafanya interview, nikapita, nikaenda Sameta. Sameta nilijihusisha sana na masomo pia, lakini nilikuwa najulikana kama mlevi. Nakumbuka siku moja tukienda mchezo, tukapitia mahali wanauza chang'aa. Tukiteremka tu kwenye mchezo, nilikuwa mchezo wa hockey. Rafiki yangu mmoja akaniuliza, nani anaweza tusaidia hapa kuonja hii pombe tujue kama hii pombe ni nzuri.
Ezra.
Ezra iko wapi? Nikakunywa, nikasaidia kuonja, tukakunywa. Na tukaenda tukapiga kelele, tukashangilia vizuri sana, lakini tulijulikana kwamba tulikuwa tumekunywa. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeshinda kwa uwanja ule, mwalimu vile walimu wa games wanakuwa wazuri, wakatusamehe, tukasamehewa, lakini ilijulikana kwamba tulikunywa.
Hakuna mtu wa kuwauliza.
Ya, hiyo ni kidato cha tatu. Na cha nne tukienda kumalizia, huo ni mwaka 2007, nakumbuka tukifanya mock tulikunywa ethanol kwenye maabara. Na Mimi nilikuwa nakaa, ni vile nimeeleza tangu awali, kwa maneno ya masomo nilikuwa napenda sana, so kufaulu lazima nifaulu. So wakati tumekunywa ethanol, uzuri haikutufanya tukuwe vipofu, tukawa walevi. Lakini mimi nilienda nikalala mapema, nikaacha wenzangu. Unajua mimi ni kama damu yangu ilikuwa imezoea pombe, na kuna vile watu wanasema ukinywa pombe ukisikia umelewa enda ulale.
Enda ulale.
So nilienda nikalala mapema. Hao wenye tulikuwa nasoma na wao walienda wakachapa wanafunzi ambao ni wa kidato cha kwanza, wengine walikuwa wagonjwa. Unaona high school, unajua kuna wakati some students are sick na wanabaki dorm kulala.
Yeah.
So we are form fours, and being form 4 at that time, wewe ni mtu mkubwa sana, ni kama mwalimu wa teaching practice kwa wakati. So walienda wakapiga wanafunzi, wakapiga huko. Mimi nilienda nikalala. Kuamka asubuhi naambiwa jamaa wamefukuzwa, wameenda nyumbani. Ati kwa nini? Ati walikunywa ethanol. Na mimi ndio nilikuwa kiongozi wa wao kukunywa. Bahati nzuri, nikabahatika, sikufukuzwa.
Ukabahatikia hapo.
Nikamaliza mtihani wangu vizuri nikiwa shule hiyo hiyo ya Sameta, na nikafaulu, nikaingia chuo kikuu. Yeah.
Sasa ushamaliza high school. After high school kuna hiyo ka space before uingie campus. Hiyo time most of the people wanakuanga very idle. Uliacha kujihusisha na pombe ama sasa hapa ndo umekuwa pro expert like?
Ni wakati namalizia, kuna jambo ambalo limefanyika nikimaliza high school. Babangu ameaga dunia. Miaka 2 baada ya kuacha pombe, babangu aliaga dunia. Kwa hivyo nilifanya mtihani 2007, babangu akiwa marehemu. Tulimzika mwezi wa 3, tukafanya Disemba. Na kulikuwa na vilio na kwa sababu ambayo ilikuwa hapo ni aliaga dunia kwa sababu ya saratani ya throat. Nimemaliza high school na kufaulu kwangu kwa mtihani, hata ingawa nilikuwa natumia dawa za kulevya, ni hawa ndugu zangu ndio walinishikilia. Kwa familia kuna wale ndugu ambao wanasaidia sana, especially the elder brothers ama elder sisters, ndio walikuwa wananisukuma, walikuwa wanawasukuma sana tufaulu. Na sasa mzazi ameaga, baba ameaga, sasa tuko holiday. Sasa hakuna baba. Unajua baba alikuwa mkali, lakini hakuwa mkali sana kwa hawa wadogo,
Ni hawa wakubwa.
hawa wakubwa tu. Sasa kuna space hapo. Hapo sasa ndio nilianza kukunywa vizuri sana. Hiyo wakati wa hiyo holiday ndio nilianza kukunywa vizuri sana. Nikapata na marafiki wangu tulikuwa wanne wenye tulikuwa tumemaliza na wao. So kila weekend sana sana chenye tulikuwa nakunywa hapo chang'aa, busaa, kuna kuenda bar. Nakumbuka huo wakati sikuwa nimefika hata kuenda kwa bar, hata sikuwa najua bar ni nini. Kwa sababu ukiwa na 50, 100 uko sawa, uko sawa.
Imetosha chang'aa.
Kwa hivyo nilijihusisha sana hadi nikaenda. Sasa nakumbuka huo wakati hapo sasa ndugu zangu walianza kugundua kwamba mimi ni mlevi. Ukipita mtihani kuna ile kasumba unakuwa nayo kwamba I'm good. Hata mimi hata kama nimeenda university, hata
Hata mseme nini, nalewa na bado mimi ni mjanja.
niko sawa. Ndugu zangu walijua na wakaanza kusikia kwamba, wakaanza kusikia, wakaanza kunikashifu, wakaniambia achana na pombe. Na unajua pombe nayo iko na kiburi, unajua inajihusisha na shetani, kwambia fanya chenye mnataka, kama ni chuo kikuu nitaenda na nitaenda na nitasoma na nitaendelea na ulevi wangu.
Sila. Yaani hauogopi hawa ndo watakulipia school fees. Unajijaza nitaenda, nitaenda. Hawakuwahi kuthreaten hapana Ezra ukiendelea na pombe, sisi mambo ya school fees kidogo itatu.
Ya waliachana kulipa school fees nikiingia chuo kikuu, niingia chuo kikuu cha Kenyatta. Lakini kuna huu mkopo wa HELB. Huu mkopo wa HELB ndio ulinisaidia sana katika kusoma. Na pia nilianza kupata marafiki wengine walevi. Sasa hawa marafiki wanaweza kuwa my uncles ama my cousins. So wenye wana support ulevi wangu. Kwa hivyo nikiwaeleza kwamba nipee kitu, wajua shetani huwa anakutumia watu na wana support system yako ya ulevi. So niliingia chuo kikuu, ni ulevi wangu ukajitambulisha vizuri sana. Na ndugu zangu hawako nalipia, lakini nilikuwa najilipia kwa njia ya HELB.
Help.
Yes.
Sa Ezra, sijui kidogo utuelezee about life yako ya campus juu kuna masomo, pombe, tunajua watu wengi wakienda campus Akili zinaharibika, wanaingilia pombe. Na kama ulikuwa na anything else other than pombe, labda ulianza kutumia bangi ama plus Nairobi haupati chang'aa ama kama iko labda ndani sana, ulisurvive aje hiyo miaka 4?
Ya miaka hiyo 4 kwenye chuo kikuu naweza sema si maisha ambayo ningetaka mtu ayapitie. Hata ingawa nilikuwa nasoma na napata help, haikuwa maisha mazuri ambayo naweza furahia niseme ya kwamba nilikuwa na maisha mema. Ulevi wangu ulinifanya nikuwe kila wakati niko na ile, hata kama niko na hizo pesa za help ama mtu ananisaidia, bado nilikuwa nateseka, sina hela, lakini nimelipa school fees, lakini siwezi jitegemea vizuri niwe vizuri. Na mwingine ambaye alikuwa ananisaidia naweza sema ni mama. Mama yeye hakuniacha. Mama yangu alikuwa anajaribu sana, anatuma pesa ili nisome, niendelee na masomo yangu. Kwenye campus nilitumia sana pombe tena, nilipata pombe ingine sio chang'aa, muratina. Nilianza kutumia muratina sana na kiwango yangu ilikuwa ya chini. Pombe ambayo nilikuwa napenda mimi ni pombe ya chini. Kwa hivyo chang'aa ama hii makali kali yenye iko sana ndio nilikuwa natumia kila wakati. Kwa kweli nilipoteza nafasi nyingi sana nikiwa mlevi. Ulevi wangu ulinipotezea nafasi nyingi kule chuo kikuu. Nakumbuka marafiki wangu wengine walikuwa wanafika wanatuambia tuende tuelekee mwelekeo huu. Kwa mfano kwenda kusomea, nakumbuka rafiki wangu alienda kusomea Chinese, other languages. You know, when you are in university there are a lot of opportunities, but not for a drunkard, sio kwa mlevi kama mimi. Marafiki wangu wengi walipata njia zingine, wengine wanafanya CPA, wanasomea, wengine nakumbuka wengine wanasoma hata 2 degrees at the same time. Na mimi nilikuwa na uwezo huo, lakini kwa sababu ya pombe singeweza kupata hiyo nafasi. Nakumbuka siku moja kwenye chuo kikuu karibu niage dunia. Mamangu mzazi alikuwa amepata pesa za majani chai, hiyo bonus mnaijua hiyo. Nikatumiwa 4500. Huwa akipata bonus alikuwa anatugawia. Ndugu yangu alikuwa Chuka University, so mimi nilikuwa Kenyatta University. So anagawa mara mbili, 9,000, 4500, 4500. Hizo karibu ziniue, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu sikuaga dunia.
Nini anataka kujua mbona ungekufa? Ulifanya nini na hiyo pesa?
Okay, hizo oh, hata mimi niliamua siku moja niondoke kutoka hizi pombe za Muratina, hizi vikombe, na mimi niende starehe Nairobi.
Ukakuwa big boy.
Na mimi nikaona mimi ni mtu mkubwa sasa. Nikaingia club moja hapo. Nilikuwa na group ya walevi, wakaniambia si tuende nyumbani, nikasema hapana, siendi. Nikawekewa kitu, hii kitu inaitwa mchele. Nilikuwa mdogo. Yani nilikuwa mdogo hiyo chuo kikuu. Na niliangalia msichana, nikaona msichana mrembo kwa hiyo bar. Mimi nikasema hata mimi huyu anakunywa nini? Nakunywa please, na hata mimi wacha nimnunulie. Kuja ukaa hapo ukunywe. Nikawekewa mchele. Nilijipata keshoye ilikuwa Saturday. Nimelala kwa barabara Roysambu. Ilikuwa Saturday na kulikuwa kunanyesha nakumbuka. Nimeumia uso, nimepigwa pigwa, sina viatu, sina simu, niko matope chungu nzima. Na kweli nilikuwa naaga. Nikaanza, sikuweza kujua hapa ni wapi. Lakini sijui ni nini liliniambia, nikaanza kusimamisha gari. Naenda KU, naenda KU. Nikapata sijui ni pastor ama ni mhubiri ama ni mwimbaji, akanipeleka akaniacha. Nimekanyaga chini, niko matope, macho nimepigwa. Nakumbuka nilikuwa mwaka wa 4.
Sasa hata hiyo.
Nikatembea, nikafika hadi kwenye bweni. Marafiki wangu kesho wanakuja wananicheka, wananiambia ni ujinga tu ulikufanya. Lakini nashukuru Mungu sikuaga, kwa sababu kama ningekuwa mchele sasa hivi ningekuwa marehemu. Na huo wakati kuna wanafunzi wengi walikuwa wanaaga dunia hivyo hivyo tu, lakini mimi sikuaga. Nashukuru Mungu sana mpaka hapo.
Na sasa after umepitia hiyo yote, like umerisk kifo, hakuna kitu ilikwambia uache? Alafu like turudi nyuma kidogo, babako ashaaga, yeye ndo alifanya ukaanza pombe.
Aha.
Ameaga, au kujiambia pia mimi naweza acha pombe?
Kiu ya kuacha pombe ilikuwepo, lakini uwezo ndio sidhani sikuwa nayo.
Lakini were you not afraid unaweza kufa pia ama?
Na naweza sema nilikuwa napenda, nilikuwa naiona kama furaha mpaka wakati huo. Lakini wakati niliumia hivyo, nilijiambia wacha niache pombe. But then niliacha hiyo siku. So nikafika kwenye rafiki yangu akaniambia sasa, nimeumia hivi, kuna ndugu yangu ambaye alikuwa Nairobi, eneo ya Kayole. Nikampigia simu nikamwambia mazee nimepigwa nini sina kitu. Akaniambia kuja. Akanitumia 200, nikaenda huko. Ni daktari, so akanipa dawa hivi, nikahisi vizuri. Wakati nilihisi vizuri, nikapatana na binamu sasa, my cousin. Tena hivyo, huko kuacha kwangu pombe tena hakukuendelea.
Sasa utamaliza campus ama utaacha katikati before graduate ama utagraduate na zini F ama zini nini hizo, ama bado ulipita, bado ulikuwa mwerevu ama?
Okay, sikupita. Okay, nilimaliza kwa miujiza, kusaidiwa na marafiki kufanya mitihani mingine hadi nikapita. Nilimaliza vizuri, nikapata si kulingana na uwezo wangu. Wajua pombe iliniathiri kutoka shule ya msingi. Si ati najuta, lakini ni ukweli ya kwamba uwezo wangu haukuwa kwenye zile alama ambazo nilikuwa napata. Pombe ilikuwa inaniathiri. Shule ya msingi, shule ya upili na pia chuo kikuu ilini affect. Cause najua ningepata grade ya juu zaidi. Sasa nilimaliza kwa miujiza. Na namkumbuka rafiki yangu mmoja atakuja kutazama, mwenye alinisaidia ku graduate. Sababu nilimaliza mimi nikaondoka. Huyu jamaa yeye ndiye alinifuatilia mpaka akahakikisha kwamba nimegraduate. Yeye ndiye alikuwa hata kusign, nilisign yeye akacopy akajua kusign vile anasign. So mpaka nikapata my certificate, mpaka nikagraduate, mpaka alinilipia pesa za kugraduate. Na alikuwa mwanafunzi wa huko. Alinisaidia.
Umemaliza chuo kikuu, chances za kazi huku nje zitakupata ama utazimisi zote?
Yeah. Yeah, sasa okay, kufikia hapo sasa nimemaliza chuo kikuu, hapo ndio madhara ya pombe sasa yananianza. Sasa nimekuwa mtu mzima. Toka hapo nyuma niseme kweli na nani rafiki yangu hapa ni kwamba nilikuwa nashikiliwa na shule na wazazi. Sasa nimekuwa mtu mzima, niko Nairobi. Sasa ni kuanza kutafuta kazi. Nilibahatika haraka sana nikapata kazi. Haraka sana nikapata kazi eneo la Kitengela. Pata kazi eneo la Kitengela, shule nzuri sana. Nakumbuka nikilipwa 25,000 kuanzia mwaka 2000, hiyo ni mwaka 2012, kabla Uhuru aingie March 2013. Hapo nilipata shida, nikapata kazi ndio vizuri, nikapata rafiki wengine hapo sasa tofauti na hao wengine. Huyu rafiki yangu aliniona akaniona, mbona unatumia pombe? Kamuuliza kwa nini? Achana pombe bwana. Pombe ni kitu gani? Pombe wajua inakuathiri. Tumia bangi sasa. Bangi ndio nzuri.
We?
So, kamuuliza bangi ni vipi? Kwetu hakuna historia ya mtu anatumia bangi. Kwetu watu hutumia pombe kwa wingi. Kwa familia yetu yote, mpaka kwa wazazi wangu wote ni pombe. Hakukuwa na kitu ambacho kinaitwa bangi.
Bangi.
Sasa nikiwa Kitengela hapo ndio nilianza kutumia bangi. Nikavuta bangi, lakini madhara yake, nilikuwa mwalimu mzuri, lakini nilifutwa kazi. One effect, kitu kimoja ambacho kilifanya ni effect ya pombe moja ni kazi unapoteza haraka sana. Na huwezi kuwa very productive. I was good at the start, but towards the end ikakuwa mbaya. Kwa hivyo nilifutwa kazi baada ya mwaka moja. Nilimaliza huko, niliingia January, by October nilikuwa nimefutwa kazi. Na ni jambo ambalo mmoja huwa nasema nalijutia kwa sababu hiyo shule ingenipa nafasi nzuri sana ya kuendelea sana na ningekuwa nimefaulu zaidi. Si ati najuta, lakini hilo ni jambo la ukweli ambalo ni nafasi ambayo nilipoteza kwa sababu tu ya pombe na bangi. Sasa bangi, nakumbuka hiyo barua, hata hiyo barua niko nayo hadi sasa hivi ya kufutwa kazi. Na nilifutwa kazi hivi. Acha nieleze vile nilifutwa. Kulikuwa na, ukiwa mlevi, kuna mambo mengine unajihusisha nayo. Si ulevi tu. Nilijihusisha na masuala ya uhusiano na wanafunzi. Nilikuwa nafunza girls school. Nilikuwa nafunza girls school. Wanafunzi wa shule, hao wanafunzi ni shule ambazo wazazi wanajiweza.
So wakati huo wanafunzi walikuwa wanapenya na simu, wanaficha simu wanakuja nazo shuleni, na tukawa tunawasiliana na mwanafunzi mmoja, na siku moja mwenye shule akasema wacha chukue simu za wanafunzi ndio waenda kufanya mtihani.
Mwalimu. Za wanafunzi. Oho.
Akachukua. Wakati aliangalia akapata mwanafunzi ana jina langu na tumewasiliana na yeye. Hiyo barua niliandikiwa nikaambiwa kuhusiana na wanafunzi na unywaji wa pombe na uvutaji wa bangi. Hakuna mwenye alikuwa na hakuna mwenye kwa familia yangu amewahi jua kwamba nilivuta bangi. Hii ni mara ya kwanza nimesema hapo. Lakini wakati nimefutwa kazi ule, nakumbuka ule mwajiri wangu aliniambia, wewe nimekusaidia, wewe ungefungwa, enda urekebishe tabia, ungefungwa kwa sababu unajihusisha na kuna evidence na ni SMS, haya mambo ambayo unayafanya, enda na uache.
Nikuulize swali, labda kwa hao wanafunzi huyo mmoja mwenye ulikuwa unahusiana na yeye. Uliwahi mwambia labda kuja tuvute bangi, kuja nikununulie pombe ama?
Wazo ile ilikuwa boarding, ha? So hatukuwahi kutana ama hatukuwahi kutana yetu. Ni mipango ambayo tulikuwa nayo. Na haya mambo yote nilikuwa nafanya nikiwa sikuwa sober. When you are sober, you know who you are dealing with.
Yeah.
My mind now iko na bangi, iko na ile chang'aa imejaa kwa kichwa na kwa damu. Na sasa ni vigumu sana ujue chenye unafanya. You are abnormal. Naweza sema ni abnormality ambayo nilifanya nikafanya kitendo hicho. Yeah.
Sasa after ushakuwa fired, saa ingine unakaanga nyumbani, unaamka, hauna place ya kwenda. Reality inaanzanga kukuhit.
Yes.
Unaanza kukuwa na regrets. Labda hiyo ilikufikisha point ukaona hapana, nikiendelea hivi, nitapata labda nimerudi nyumbani, nimekufa ama nimefanya kila kitu, nime lose opportunities za job.
Yeah.
Juu sana sana walimu unasikianga wanaendanga na a letter from where you were before. Like haikukuhit like naeza lose opportunities mingi sana, nime lose ya kwanza.
Yeah.
Haukuwahi fikiria uache pombe after umekuwa fired?
Nakwambia kufikiria kulikuwa na kwamba hii pombe ni imenifanya, lakini kasumba nayo ipo. Unajua, nilikuwa nafikiri hey, wacha niache, lakini ego kwambia kazi utapata. Kwanza huyo mama ametusumbua sana, huyo mwalimu ulikuwa shule baya, wacha uende shule nzuri, huu udanganyifu upo.
Aha.
Lakini kwa sema wacha niachane na hii kitu, lakini sikuwa imeka step, nilikuwa na nia. Maisha ya Nairobi yalianza kunilemea kwa kweli, kaanza kuwa ngumu. Nakumbuka tulikuwa naishi na huyo rafiki yangu mwenye nimekueleza, nikatorokea kwa ndugu yangu. Ndugu yangu walikuwa very hospitable, so niweza enda nikaa huko. Na hapo marafiki wangu wa pombe wapo. Wajua, kumbuka sina any responsibility. I have not even dating, I don't have a wife, I don't have children.
Uko tu.
Niko tu. Lakini ukumbuke watu, mtu mwenye ako sober akimaliza chuo kikuu vizuri, uko sober, unajua what you want, you know your dream. Ukimaliza haubahatishi. My friends wengi walikuwa wamejua their destiny. They know now ni kuielekeza nguvu zao zote wanaielekeza mahali moja. They were focused. But me, pombe was now ruling me. The ruler was pombe and the bangi at that time. So nikashinda, of course nikashinda kulipa hapo Kitengela, nikahamia Kayole. Nilihamia Kayole kwa ndugu yangu hapo. Lakini kwa sababu ya connections na wale walimu ambao walikuwa hiyo shule nilikuwa ya Kitengela, hiyo January sikungoja sana. Kwa hivyo nilikuwa nyumbani Oktoba. Of course December yote nilikuwa nyumbani ushago. Nilipata connection, nikapata kazi tena Nairobi, eneo la Ruai. Ruai ndio nilienda huko kupitia kwa rafiki yangu ambao tulikuwa nafunza naye. Na hoja, kitu moja unahitaji ujue kwamba dawa za kulevya huwa zina affect a good person. I was a good teacher, very good. Delivering, naweza deliver vizuri sana, naweza funza vizuri sana. Nadhani huwa mnasikia hata wewe uko na historia ya kuambiwa kwamba kuna mwalimu fulani, bora tu umshike umweke kwa darasa, Kama ni hesabu atapiga vizuri sana.
Atafaa perfect.
Eh? Hata naonanga hata wanafunzi wanapenda hao. Kwa sababu huyu mnasema ni mlevi na anafunza vizuri kuliko wewe kitu wewe mwenye unakuja shuleni kila siku, lakini jambo kama hilo na ilikuwa inanifikia hapo.
Wewe mwenyewe hautumii.
Kazi nafanya vizuri, kwa hivyo kupata kazi haingekuwa shida. Shida ni kuitunza hiyo kazi. Nilipata kazi hapo another boys school. Kwani kazi ya kulipwa 30,000. Huko nilikuwa 20,000, so 25, sasa nimeenda 30.
Class 5.
Lakini haikukaa, nilifanya kazi hapo miezi 3 tu. Miezi 3. Ndio ulevi, kafutwa kazi. Na nakumbuka vizuri sana vile nilifutwa. Nakumbuka vile chenye nilifanya ni niko shule, niko duty, nikaacha shule, nikaenda. Nimeitiwa nini? Form.
Form.
Asubuhi naamka nikienda shule napigiwa simu naambia your services are no longer needed here. Hapo sasa ndio nilianza kuona kizungumkuti. Ni katikati ya mwaka nafutwa kazi. I think ilikuwa around March. Ilikuwa around April, ilikuwa April hapo. So unajua ni ngumu sana kupata kazi katikati ya term. So nimeachishwa kazi, nalipwaje school fees? Hapo sasa ndio maisha ilianza kunikalia ngumu Nairobi. Yeah.
Sasa hapa ni katikati ya term. Yaani hata wewe hakuna tu kitu. Hakuna kitu inakwambia Ezra niko na ujinga. Juu sasa mimi hata ushaanza kunifanya nikuwe sad. Umefukuzwa katikati ya term. Utafanya nini? Of course hauna hata pesa juu mlevi na pesa ni vitu mbili tofauti. Hauna any kind of investment. Tena utarudi kwa ndugu yako, kwa rafiki yako ama utasema ah.
Okay. Regret ziko na zilikuwa mingi sana. But hizo regret hazidumu.
Lakini mbona hazikuhit?
Na regret leo, jioni nimepata form nyingine. Nimefutwa kazi, nikarudi. So nikaanza kujaribu kutafuta nyingine. Nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2014, eh? Lakini kwa akili yangu chenye nilikuwa na kashifu sana ni private schools. Nilikuwa nafunza private school. That was an excuse. You know they say an excuse is a lie. You know, is a lie.
Haya.
So I had very many excuses why I was doing what I was doing. And that's how the devil works. The devil will give you an excuse. So I have to maintain my drinking in after losing a job now. Kaanza kuuza vitu za nyumba. Kitu ya kwanza inakuanga ni
Sijaiuza.
gas. Gas. Gas, uza gas. Nakumbuka tulikuwa tunakaa na ndugu yangu mdogo. Yeye alikuwa anafanya some sales. Gas imeenda wapi?
Haujui pia.
Mimi sijui mahali imeenda. Ama ni vile uliacha mlango wazi. Kajua tu, akaniambia tu, akaniambia si uvumilie tu. Hapana, nimeboeka. Then my elder brother had to come in now to help. Akaniambia, my elder brother now is a principal. So he had to come in to assist me. Akapiga simu akaniambia, "Ni aje?" Akaniambia kuja nyumbani tuongee. So that's how I left Nairobi to Ushago. So nikaenda akanipa kazi kwenye shule yake. And you know what is there now? I think you know the environment at home. Ni shule ya nyumbani kabisa, ni kutembea mguu, ni kuishi na mama. Sina responsibility. Sina any responsibility. Kama ni mama labda nimnunulie nyama siku moja, siku mbili, hivyo tu. So
Na uko na very good chance ya kupata chang'aa.
and it is cheap and I'm earning and it's available. So hapo ndio nilijizika na chang'aa. Hapo ndio.
Sasa umerudi nyumbani. Unapata chang'aa, unapata kila kitu. Uko kazi. Uta maintain kazi ama pia hii utaenda siku mbili tatu ushaanza mchezo, ushaanza kulewa kutoka shule unavotaka?
Okay, nimerudi nyumbani na ningeeleza kwamba kurudi nyumbani ni kama ni madhara moja ya yenye ilini affect kwa maisha yangu. Kwa sababu wale marafiki wangu wengi ambao walibaki Nairobi, wengine wanafunza shule kubwa sana kama Light Academy, very big schools, and we are at the same level. So from 30,000 I'm earning 7,000.
I'm a high school teacher. I'm teaching there. So ni demotion. Lakini sikuiona. Kuna giza fulani ambacho Mungu, shetani anaekea mtu mpaka hawezi ona.
Auoni.
You are just like you are in captivity. Umefungwa kabisa. So kazi nilifanya 2014, nilijaribu sana 2014 nikafanya hiyo kazi. Lakini kufika 2015, of course, ndugu yangu alianza kuchoka na mimi. Ni mzuri lakini wanafunzi na parents wanalalamika. Huyo ndugu yako anakunywa pombe hapa, anakunywa anapiga kelele kwenda nyumbani. Huyu ni mwalimu aina gani tumeletewa? Lakini wajua alikuwa anashindwa sana kunifuta sasa.
Hata wanafunzi
Huyu jamaa tukimfuta kazi anaenda wapi?
ataenda.
Ataenda wapi? Na 2015 hapo, niseme kweli napeana shukrani sana kwa ndugu zangu. Haswa huyo mwenye ni mwalimu mkuu, anaitwa Andrew, kwa sababu alinisaidia sana. Wakaanza kuona huyu jamaa sasa, wajua nikiwa hivyo niko almost 30, 2015. Wakaanza kuniambia namna gani bana, si utafute ndoa basi. Okay.
Msichana mgani atakukubali na hiyo ulevi?
Kwa sababu ilikuwa mimi okay, si ati sikuwa na uhusiano, lakini kumaintain uhusiano ilikuwa ngumu. Naanza vizuri.
Fika katikati na
Akili ya kuoa haikuwa inikujia kwa akili yangu ati mtu anahitaji kuwa na familia hilo. Na hiyo huwa ni kawaida kwa vijana walevi siku hizi. Pata kijana mlevi ama kijana ambaye anatumia dawa za kulevya, inamtenga sana maneno ya uhusiano. Anaona uhusiano ama kuoa ni kama burden kubwa sana, na itazuia ulevi wake, itazuia ule starehe zake. So maneno ya uhusiano sikuwa nayo. Kwa bahati nzuri, na Mungu ananipenda sana. Kutoka historia yangu mzuri mpaka nimefika sasa hivi, Mungu alikuwa ananipenda sana. Kwa sababu wakati huo watu wengine walikuwa wanaaga dunia na chang'aa. Nakumbuka tulizika rafiki yangu. Tulikuwa tunakaa na yeye hivi tunakunywa naye, aliaga dunia. Lakini tulitetea pombe tukasema huyu anaonewa vibaya.
siku yake ilifika.
Ya, ni siku yake ilifika. Na ni age mate tu. Tulimzika. Na nakumbuka tulikuwa nakaa na yeye. Chenye nilikuwa napenda ni mimi nikinywa kunywa chang'aa, sipendi kelele, kwa hivyo naekwa kando. Wajua ukienda kunywa mlevi na unaonekana unakaa vizuri, kuna vile wanakuheshimu. Yaani kukaa vizuri kijana mdogo unaweza juu umevaa vizuri hivi. Unaonekana ni kama uko na pesa. Si ati lazima kuwe nazo, unakaa tu uko na pesa. So unaweka kando.
Unakaa uko na pesa na hauna.
Hauna, unaweka kando. Na unakopwa. So unaweza kopa vizuri sana. So unaweka kando. Huyu jamaa tulikuwa nakaa naye kando hivyo tunakunywa vizuri sana naye. Lakini baadaye aliugua tu tumbo, hakukunywa dawa. Umepewa pesa, enda hospitali ununue dawa, hizo pesa zinakuwa za pombe. Aliaga dunia. Nashukuru sana Mungu alinisaidia hilo. Mwaka 2005 nilipata mtu ambaye alinipenda vile nilivyokuwa, na nikaanzia uhusiano wangu wake na yeye hapo. Na kufikiria kwangu, mi sijui kama alinipenda ama sijui kama ni kunipenda ama ni kunihurumia, lakini hiyo ndoa ilidumu kwa sababu ya distance.
Kuhurumia.
Hakuwa anakaa na mimi, alikuwa anakaa maeneo ya Nyeri, mi nakaa nyumbani, so tunakutana tu holidays hizo zenye naweza enda nisiende. Kwa hivyo nikapata ndoa na huyo akanipenda hivyo vile nilivyokuwa, akanivumilia. Mwaka 2016 sasa, ndugu yangu alichoka na mimi, alichoka na mimi kabisa hiyo shule. Nakumbuka kuna wakati aliniita akaniambia nataka kufuta kazi, lakini sasa nashindwa utaenda wapi, utaenda wapi? Akanieleza kwamba naomba Mungu sana akupe kazi ya serikali. Na hiyo wakati si ati sikuwa natafuta, nilikuwa natafuta kazi ya serikali.
Na ulevi yako.
Nakumbuka nikitafuta kazi ya serikali eneo ya Nyahururu hapa hapa tu. Napewa pesa, unajua uzuri huo wakati unaomba pesa, unaambia bibi, bibi alikuwa anafanya kazi enzi hizo. Piga simu, naenda kutafuta kazi. ID nilipoteza kitambo. Sati zangu zingine hazipo, zimepotea. Anakutumia 1200, hizo ni starehe unakunywa nazo. Ningepata kazi mapema ya serikali ikiwa si ulevi. Lakini ulevi ulichukua muda wangu mwingi sana. Vile unachukua wa wengi.
Unapoteza muda wako mingi sana na huwezi panga mambo yako vizuri. Yeah, huwezi panga mambo yako vizuri. So 2016 nikamwambia nivumilie tu. 2017 ndio nilitafuta kazi yangu ya kwanza. Hata mambo mengi yangu yalitafutwa na bibi tu. Vile wajua ni vile huwa wasemi. Maneno ya ID nilipoteza, kwenda kutafuta sitafuti. Fika mjia anasema hawa watu ni wajinga, hawezi nipea ID. So hauna ID, unasaidiwa na huyu huyo tu. 2017 hapo hata TSC number nilitafutiwa mpaka nikaipata. So nikatafuta kazi maeneo ya mahali hapo, mahali yuko yeye mwenyewe. Yeye alikuwa anafanya kazi bado hapo ili eneo la Laikipia. So nikapata kazi Naro Moru sasa 2017. Yeah.
After umepata kazi, like utaacha pombe ama juu sasa ni kama life yako ni kama wewe ni kazi pombe, kazi pombe.
Yeah.
Na ni nini ilifanya bibi yako? Mimi naambianga Mungu anipe tu anything lakini si mwanaume wa pombe juu hapana nitakupiga hiyo siku. Nini ilifanya bibi yako akakuvumilia for all this long, anakusaidia, unamdisappoint like kila time? Sasa umepata kazi, amekusaidia umepata kazi. Utamaintain hiyo kazi ama pia bidii za bibi bado hazitakuhit?
Wacha nikukosoe kidogo. Unajua kitu moja wanawake, kulingana na vile najua wanawake, mwanamke anaona hope ya mtu. Unajua enzi hizo nilikuwa nalia sana sina kazi ya serikali. Si ndio? So alikuwa anaona
Ni kama akipata kazi ya serikali.
akipata kazi atakuwa na akili. Yeah, hilo ndio litumaini alikuwa nalo. I disappointed her immediately nilipata kazi ya serikali.
Ulifanya nini?
Pombe yangu tu iliendelea kabisa. So hata kwenda kumuona ilikuwa very rare. Na unywaji wa pombe yangu ile duni uliendelea. Nimelipwa na serikali, lakini mahali unaweza nipata tu, huwezi nipata mahali pazuri. Mahali pa hivi pombe za bei ya chini. Kutoka chang'aa, sasa unaona hiyo chang'aa. Na sasa hapa Central sana sana hakuna chang'aa. So ni pombe za kali, keg, hiyo ndio nilikuwa naweza.
Ni makali makali.
So niliendelea na maisha yangu hivyo hivyo tu. 2017
Alikuacha ama after ushamdisappoint, what happened next?
kuniacha. Hakuwahi niacha. Nakumbuka tu, unajua mtoto wangu wa kwanza alizaliwa tu nikiwa nimenapata kazi. So hakuniacha lakini alinitenga na alikuwa analalamika sana kwa ndugu zangu ambia huyu jamaa amekuwa hivi, lakini unajua pombe ina arrogance.
Aha. Aha.
Ah, fanya chenye unataka wewe. Fanya chenye unataka, kama unaenda enda.
Kama unaenda enda.
Kama unaenda enda. Na akaendelea kuniombea, mama alikuwa naye ananishikilia anasema shikilia kijana. Na ni kweli hata wewe ukiolewa unapata kama mama huyu mother in law anaweza atakushikilia. Akiwa na kijana ambaye anajua ulegevu wake atashika wewe.
Atakushikilia. Nasikianga wakisema ukiona mother in law anakupenda, kijana yake ako na kasoro.
Hivyo tu.
Yako ilikuwa pombe.
Kwa hivyo mama alinisaidia, alishikilia sana, alimshikilia sana. Kwa hivyo hata tukikosana tu, unajua mama, okay, my mom ni ule mtu, okay, yeye ndio nimekuwa naye kwa life sana, alikuwa anamheshimu sana. So nakumbuka tukikosana siku moja nyumbani, nikamwambia utaenda kwenu. Haya, mama akamwambia, oh, ataenda kwao, atatoka hapo lakini atakuja kwangu.
Atakuja hapa.
Alikuwa anaishi kwake huko, alikuwa anaishi na mama. Sasa utafanyaje? Huwezi enda kumfukuza kutoka kwa mama. Unaweza mtoa umfukuze? Ila ile sikufanyika.
Sasa umepata kazi ya gava, ushamdisappoint, what happened next? Like utupe tu briefs.
So this is okay, this is where huwa na conclude how vile nilimalizia maneno ya pombe, na siwezi tena rudia kwa maisha yangu, na siwezi taka mtu aingie kwenye huu mtego. Maisha yangu ya ualimu yamenifunza mengi, na huwa ukiona walimu wengi wako disappointed. Mshahara wetu si mkubwa sana, na lakini ni mkubwa, lakini si mkubwa sana. Huwezi maintain ulevi na pombe. Huwezi pata mwalimu mwenye anakunywa Monday to Friday na anakunywa Guinness. Hata hawa watu ambao watashtuka, umechukua loan na una waste. It's very hard. Hizo pesa haziwezi maintain ulevi. Na Ikiwa zina maintain, kuna some people who are affected. Either your family, you are not helping anybody, you are just concentrating alcohol. Mimi pombe ilinipea shida sasa. The devil in John 10:10, and I think you know, the devil comes to take. Once ina take, two ina destroy, three ina kill. So kitu ya kwanza ina take chenye uko nacho, for example kama uko na bibi ama nini, inataka ichukue. That's the devil. So kitu ya kwanza ilipigana sana na familia yangu sana. Hata kama tulikuwa pamoja, hakuna kitu tulikuwa naelewana. We are not agreeing anything. So ikafanya destruction. Kaanza kuchukua kazi yangu na destroy. I'm talented, for example, I'm a good teacher, I can teach, I can do 1, 2, 3, I'm active. At least I'm productive. So productivity inaenda chini. That is 2018. 2017 on ilianza 2018, productivity yangu ikaanza kwenda chini. Okay. Sasa shida ikaanzana na principal wangu. Tukaanza kusumbuana. 2019, pombe yangu ya mwisho nilikunywa 2019. Nikaanza kusumbuana na principal because now the devil, what he wants is to take my job. Job uende, imeharibu familia. Then the next thing is killing, iniue. Na shetani karibu anichukue hivyo. Nisema hivi, 2019 ndio mwaka worst ambao siwezi taka urudiwe kwa maisha yangu. Kazini nilionekana a burden, mtu msumbufu. Barua zinaandikwa. Nilikuwa rafiki wa principal sana mimi 2018, kabla sasa sijaona maisha imeanza nikalia ngumu. Nilikuwa rafiki yake mzuri sana. Mpaka alikuwa ananiona, alikuwa anaona future in me. But sasa 2018 na disappoint. Maneno ya bibi sura nimeachana, anakaa kwake na mimi niko kwangu Nanyuki, naenda huko rare kuona tu mtoto. So ningesema mambo manne yalinifanyikia 2019. Juu ya ulevi. Kazi karibu iende. Nilikuwa naenda shule ni mlevi, sikuwa naenda shule, sasa siendi kazini. Wiki inapita. Nakumbuka kuna wakati nilienda, tulikuwa nafungua Thursday, nikaenda hiyo Monday ingine. So hii ingine sikuenda.
One week later.
One week later, bila permission, just drinking. Nakumbuka niliitwa kwa sub county office kusomewa ulevi wangu. Nikaenda nikiwa mlevi. You know that is automatic, unatakana ufutwe kazi. So it almost took my job. Na sijui ningefanya nini kutoka hapo, kwa sababu hiyo nayo nashukuru Mungu sana alinishikilia. Jambo la pili, what happened, naweza sema nikaachana nayo ni nilianza kuwa na thoughts za nini, za suicide. I tried killing myself 12 times. But 12 times, but it was unsuccessful.
12.
It was unsuccessful. Hiyo nyumba yenye nilikuwa naishi, kwa bahati nzuri hiyo shower haikuwa strong, ningekufa. Nakumbuka nilikuwa nimefunga t-shirt yangu huko, naenda inaanguka, naenda inaanguka. That is always in the morning, as from 4 to 5. I really wanted to kill myself. 12 times nilikuwa natumia hang nini, na nakumbuka nilinunua dawa nikaziweka kwa meza, nimeweka hapo, lakini sikuwahi kunywa kwa sababu Mungu, labda Mungu alikuwa ananipenda, alikwambia there is a reason why you should not die at this time. Three, jambo lingine ambalo lilifanya ni karibu niache pombe ni wakati nilianza kuchukua loans za kukunywa pombe, nikaanza kuwa maskini. Nilienda nikahusiana na mwanamke. I got a lady mwenye anauza pombe. Unaona hizi pombe zenye unapata duka tu, mtu ako na ka wines and spirit anauza kegi na tu pombe nne mbili tatu. Hapo ndio niliingia hapo. Huyu akawa rafiki yangu. Nilikuwa naishi kwake. Nakumbuka yani pombe sasa ikakuwa available all through. So familia nimesahau, ni pombe tupu. Nakumbuka nikiwa when was I think 2019 there's something that was happening. Huyu jamaa alikimbia, Less than 2 minutes. 2 minutes, huh? 2 hours. Sorry. Nilikunywa a carton mzima. I almost thought I wanted to kill me. I wanted to die. Carton mzima. But hiyo nayo sikuaga dunia. Four. Maneno ya wanawake. Sasa wajua ukiwa mlevi, watu unahusiana nao wanawake ni hawa wa chini. Hawa watu wa kiwango ya chini hao. So I remember I slept with a lady mwenye baadaye nilikuja nikaambiwa she was HIV positive. Na si moja, ni wawili. And do you know what happened? Sikujua hivyo. Nilikuwa nimetoka shule hiyo siku, nikapata pesa, nikaingia kwa club, nikaangalia msichana, nikaona ni mzuri, kumbe ni mama nini. Nikampeleka kwa nyumba nini. Baadaye kesho kutoka. So wakati natoka, wakati tumemaliza, I got friends. We, unajua huko, ndio huyu mama got this. I was really stressed. But the whole thing, I just came to know that I did nothing with her. Sikufanya chochote. Maybe ilikuwa ulevi nikalala, I did nothing. So sikupata. Hiyo ndio Mungu alinisaidia sana. Na pia ni si huyo mmoja, hata kuna mwingine naye nilikuja nikaambiwa, wewe unahusiana na huyu, kujeni hapa. Hata ni walimu wengine karibu wanipige viboko. Unafanya ujinga gani huyu? Huyu ni gani? Huyu nani unahusiana naye? Huyu mpaka wakati nakuja kuambiwa HIV AIDS. Huyu ako na HIV AIDS. Ndio nilikuja nikaamini ya kwamba kweli naye kufa sasa. Sasa ndio nilianza kuona kifo. Nikaanza kuwa na mawazo ya kifo. So nikaanza kuwa associated na watu wenye wameaga. So I was missing my dad. Wajua wakati unaitwa sasa unaona ni kama you need to die. You really need to die. At that time my sister died. There's a sister who died in 2019. Nikaenda huko nikazirai. I was drunk. I wanted now my life to end in 2019. But God alicheza kiwewe. Alinishikilia na sikuaga dunia. Hata napatana na another case that happened is in the morning nimeamka, of course asubuhi kila weekend lazima niende kutoa lock, kitu kama 6 asubuhi nishaenda kutoa lock kwa pombe fulani hapo. Nimekaa huko nikapata rafiki. You know when you look like a person who is intelligent, or you look like, wajua kuna vile mtu anakaa anaonekana kwa watu wenye ni walevi zaidi, na kuna mtu anaonekana ako sawa. So I met some guys. Ah, mambo poa. Ah, uko poa. Unakunywa pombe gani kidogo hivi? Wewe nani? Tukaanza kujuana. Jamaa akaniambia, ah, mimi ni polisi, eh. Ah, mimi nafanya kazi Meru. Mwingine akaniambia mimi nafanya kazi sehemu nyingine. So kwa wawili. So mimi watatu. Akaniambia unakunywa pombe gani mwalimu sasa? Kunywa vikombe. Kunyweni pombe mzuri. Kaanza kununulia, I think na remember nikakunywa Guinness. Hiyo ni kama saa 1 asubuhi. Kunywa Guinness. Nasema ah basi, unajua mimi sikuwa nimezoea maneno ya pombe hizo. Ah, si unipe Guinness huwa nasikia ni nzuri. Na inaelewesha. Nikakunywa. Those guys tukakunywa hivyo. Then wakaanza kuwa na wakaniambia tuende mahali fulani. Kumbe jamaa hawakuwa police. They were thieves. Serious thieves, wezi kabisa, yani wezi. So wajua ukiwa mlevi hauoni. Waliingia kwa baa fulani wakasema, "We, fungeni baa, wapi nini, wapi nini?" Wakachukua pesa wakaenda. Wakaenda. So wakati walienda, si tukaenda na wao. Tukaenda town, walikuwa na mwanamke fulani, wakaniambia wewe, huyu mwanamke akaniambia, wewe unakufa. Hawa ni wezi. Toroka. They want now, wanataka wakutoa hapo, wakuende muende nao kwa nyumba, chenye uko nacho waende nayo. Can you run as much as possible? So haya mambo yote wakati yamefika, nikaona sasa imefika mwisho. So how to stop drinking ikaanza kukuja nao. Hayo kutoka hapo nyuma sikuwa naona kama ni shida. Sasa kutoka hapo, how should I stop? Mashida nimepatana nayo na how will, hapo ndio inakuanga mlima kwa watu wengi. Hiyo ndio inakuanga shida. How should I start now? Yes, I want to stop. I have loans, na hizo loans huwezi account for. I have loans, My family is apart. I don't have trust in school. Unaona walimu wananung'unika, huyu jamaa hakuji shule, ana waste wanafunzi wetu. So it really affected up to now. Mpaka nikafika mahali nikaamua sasa, hapo sasa lazima niache. So nataka nikueleze how, ama kama kuna swali. Haya, so hapa ndio nataka nieleze vile niliachana nayo, na kwa ule mtazamaji anaweza tumia hii njia kuacha hata yeye, kwa sababu all through mpaka 2019 ndio nilianza kuwa na maisha. Mpaka wakati niliacha, I started now living. I was just existing. I was just surviving. Kuna kitu nilikuwa naona vizuri, lakini kutoka sasa hivi naona ni kama maisha kama mazuri. How? Kitu ya kwanza nilianza sasa kukubali. Kitu ya kwanza ambayo mlevi anahitaji afanye ni kukubali. Enyewe mimi nilifika nikakubali ya kwamba pombe inanimaliza. Nikaona ya kwamba the next thing now ni kuaga dunia. Chenye nilifanya nilikakubali, I accepted that now alcohol has ruined my life and now it wants to kill me. So what do I do? The first step, nili accept, nikakubali, nikajikubali, nikasema now I'm ready for help. Any help is welcomed. Kama unataka kunisaidia kwa njia yote, naikubali, nisaidie tu.
Nisaidie.
So nikajitoa kwa watu wazuri wanisaidie. Baada ya kujikubali nikaanza, okay, of course shule niko na shida. I don't want to say I'm just being rejected, but there are some good people. Hata mahali mbaya kuna watu wazuri.
Kuna watu wazuri.
I remember our teacher Mr. Home, alikuwa ananizungumzia, akaniambia you need to be strong. Nikamwambia mazee, nataka niache kitu, nataka niache, niambie tu vile naweza acha. Tunaongea, ananiongelesha, ananiambia amua, it's courage, take courage and stop. Lakini wapi, but I end up drinking again. Mr. Mremi talk to me, kaniambia kuja, take it, try it, start, stop. The how is stopping? No.
Acha tu, like it's the only solution uko nayo.
Acha. Yeah, solution ni kuacha. I was listening to Jalang'o akisema kama unataka kuacha pombe, wacha.
Acha.
That is it. Lakini sio rahisi kwa watu. Okay, niliitiwa walimu waja wakaniongelesha. A group of teachers wakaja wakaniongelesha. Na my stopping of alcohol, nataka nipeane ushuhuda, ni kwa njia ya Mungu. Is by the grace of God. Ilifika a Sunday. Kama kawaida Sunday yangu ni kuenda kutoa lock. Kozi nimeongeleshwa. I think I was on Friday. Nimeongeleshwa, you can stop nini. My wife aliitwa, my wife akaitwa akaambiwa support this guy, he can change nini. But ikafika hiyo Sunday, I think God was calling me. And God akikuamulia
Ushaamua.
ashamu, huwezi enda mahali kwingine, huwezi hepa, hata ukijaribu kuhepa huwezi. So I was called, but God called me, and not God, I woke up nikaenda kutoa lock, but on my way moyo wangu unaniambia stop it, don't go, lakini stop it, but the devil is also very powerful. Nilienda nikakunywa ya asubuhi, but nikakunywa, I had around 45 bob, so nikakunywa nika kikombe moja nikamaliza, then nikaenda nikarudi kwa nyumba. Mateso sasa. Wakati nimefika kwa nyumba, Mungu ananiambia toka. Nikatoka, nikaenda kanisa. Nilienda kanisa sita that day. Nikaenda kanisa ya kwanza nikakaa. It was not that interesting. Nikaenda ya pili. Nikatoka. Wajua natoka naenda kwa nyumba narudi. Nikaenda ya mwisho which was next to my house. Sasa ilikuwa saa 7. Ilikuwa inaisha. Pastor akasema nimeona kijana hapa, huyu jamaa amekuja hapa, si atusalimie. Yeah, nikasimama. Praise God. My name is this. I just came to this house to be born again. Sitaki kitu kingine. Nimekuja kuokoka. Pastor akasema amen. Watu wakashangilia.
Let me tell you what happened that day is that God worked on me. Pastor told me I cried. Wakati naombewa, I cried, nililia machozi. Sijui machozi yalikuwa yanatoka wapi, lakini nililia machozi nikaambia Mungu nisamehe sasa. Mungu tafadhali nisamehe. Lazima unisaidie sasa. Kama sio sasa, sijui ni lini. Sasa nimefika mwisho, nimekuachilia kwako. Na nashukuru mhubiri sana kwa sababu kutoka hapo akanipa jamaa, akaniambia huyu jamaa ndio mtakaa na yeye, akanipa mwongozo. So now nimejiachilia kwa Mungu sasa. So when as a person ukijiachilia kwa Mungu, God now brings good people to you. Nilikuwa mtu wa shetani. Hawa watu wote nilikuwa napewa ni wengi wa kishetani. Lakini sasa God brought in good people in my life. I remember that guy, alikuwa anaitwa Kevin. He used to make sure nikiamka asubuhi napitia church, tunasoma Bible na ananipa mwongozo. Ananiambia be strong, be strong. That day was on a Monday, 20th. I remember it was on 20th January 2020. Niliambiwa na pastor, fanya hivi, kitu ya kwanza pigia kila mtu mwenye unampenda, umwambie akusamee, umwambie umeachana pombe. So I started with my mom. I called my mom. Mom, nimeachana pombe. Then mom was in a celebrating mode. Okay, alikuwa anasema amen, as if it has been done. Oh, really? Nikashangaa, mbona mama anasherehekea? Because hiyo wiki mzima simu yangu ilikuwa imezimika, sikuwa napatikana, kwa off. Why is mom celebrating wakati namdanganya ama ako sure ni ukweli? Okay, my mom was very prayerful. Was very prayerful. So, two, call your wife, mwombe msamaha. Imagine how hard it is to ask forgiveness for a wife. Kuomba ni ngumu sana kuomba bibi msamaha. But I called her, nikamwambia msamehe. I did not, sikusikiza response yake because chenye nilikuwa nataka ni wewe mwenyewe roho yako itoke. Samehe tu tafadhali. Nakumbuka akiniuliza, okay, oh, sawa unataka kuacha, then what then? Nikamwambia kitu ya kwanza nataka kuacha. Then I was told nikifika shule kitu ya kwanza nisiende mahali, niende mpaka kwa ofisi ya principal nimwambie mwalimu nisamehe. Sitawahi kunywa pombe tena. So nikaenda nikamwambia mwalimu nisamehe. I remember that principal aliniambia, he's still there. Akaniambia, if you have confessed, then who am I not to forgive you? I have forgiven you. I was very happy. I was very happy. When Mr. Wahome saw me to school, he celebrated. The other days he was not celebrating. So I saw him doing this. Oh, why are you doing this? I think that's how God works. And I connect. Hola. Then nikaenda nikaambia, nikaambiwa any person mwenye anakuuliza story ya pombe mwambie umeacha. I remember my colleague, nikamwambia, tulikuwa nakaa na yeye, aliniuliza swali la dhihaki tu la kukejeli. Mbona unajua mimi nimeacha pombe. That is a Monday. And from there, my friend, that's how I stopped drinking alcohol. From then, hiyo kiu ilitoka. I missed to sleep for 1 week. Sikuwahi kunywa, yani sikukula, yani sikuwa nalala. Kukula sikuwa nakula. Mwanzo mimi nilifika, hata sikueleza, kukula ilikuwa ngumu. Lazima nikunywe ndio nikule. So nikikula natapika. So that week I suffered. But I said, only 1 week. From then,
Life ina change.
yote yaliisha hivyo. Mpaka sasa hivi huwa naambia watu, you can stop it. For only 3 ways. Just let the will ikue. Ukubali, kubali. Unajua watu wengi wanapenda kutetea pombe sana. Pombe, hata president anakunywa. Hata utaongea, lazima upatane na wazee. Unajua wazee ndio wako na hekima. Pombe iko na hekima tu. Ukienda, nani alikwambia ati mbaa tu kuna hekima? Hata church ziko.
Mtu ambaye anatetea pombe ni ngumu sana iache. Lakini ukikubali useme sasa, hii imenimaliza, hii inanimaliza sasa. Unaona ukisema hivyo umeambia shetani, sasa unanimaliza, sikutaki. Sikutaki sasa. Sasa ndio Mungu kutoka hapa anaingia. Anaingia sasa, anaanza kukuonyesha njia. Anakuambia sasa kutoka hapa ni hivi. Hao ndio marafiki utakuwa na wao, hao ndio utakuwa unaongea nao. Hii ni kile ambacho unaweza kuwa unasikiza. From there, my life has changed. What I lost, I've recovered. And I thank God. I give glory to God. Up to now, what I lost, the time I think I lost. Ule wimbo mnasikianga ati nzige, some guys wanacheka, huwa wanaonanga TikTok wanaicheka. It's very true. When you receive God, everything will be restored.
So you did got your family back.
Yeah, I got my family back. Yeah, we are happy now. Yeah, kuna mtoto wa pili, a boy, na ule mwingine msichana. So my family is back. Yes.
Give one word of advice to a parent juu I think nikisikiza story yako, your father is the root cause of wewe kukunywa pombe.
Yes.
Most of the times, and it makes me sad by the way, naonanga an uncle anatuma mtoto wa class 5, "Enda uniletee sigara." So I want you to give that one word of advice. Uambie mzazi ile madhara anaweza letea huyo mtoto. African parents wanajua ukitumwa lazima you obey. Okay, I once saw a situation mtoto akatumwa sigara, akakataa. And the mother alipiga huyo mtoto juu a certain man amemtuma sigara amekataa. So just one word of advice kwa mzazi mwenye ako hapo nje.
Okay, nataka kuambia mzazi ambaye unatumia dawa za kulevya na wewe unaona zinakufurahisha sana, wacha kuexpose mtoto wako kwa any kind of alcohol or any drug. Don't. Unaumiza maisha ya huyo mtoto wako wa baadaye. Wewe maisha yako yako sawa, unayo kazi, unayo mali yako, unayo familia, lakini maisha ya baadaye ya huyo mtoto unamuaffect na unaiharibu kabisa. Wanasema kwamba kwa masomo ukisoma sana, wanasema a kid is the kid character inakuwa developed sana na mazingira, the environment. Ikiwa wewe ni yule mzazi ambaye unakuja jioni, unakuja na pombe yako unaweka kwa meza, mtoto wako anasoma hapo kando na unaona ni vizuri, huyo mtoto atakuja kuwa mlevi na utashangaa sana na atakusumbua sana katika maisha. Kama unatumia pombe, tafadhali kunywa pombe yako kwenye bar. Leo kabisa, ingia kwako, ingia ulale. Wacha kuonyesha watoto wako njia zako za ulevi. Utawaharibu baadaye, utawaharibu kabisa. Watakopi chenye unafanya. Kama unakunywa una dance, that's what the kid will copy. Ataona ya kwamba hata mimi nikikunywa nitakuwa na dance. Lakini maisha yake ya baadaye yafikirie. Epuka kuassociate watoto na dawa zako za kulevya. Kama inawezekana, kunywa mahali, wacha mtoto wako asijue ya kwamba wewe unatumia pombe. Please. Wewe kama ni yule mzazi ambao ukienda kuvisit mtoto wako shuleni, unaenda ukiwa mlevi, you have affected that kid. He or she is copying what you are doing and you are affecting the life of that kid. Please, stop. Stop it. Stop drinking alcohol to the house. Stop kutuma mtoto aende anunue sigara. Just go and buy. Wewe ununue peke yako na uvute huko kando. Lastly, parents, there is God. Please let your family be with God. God, panda mbegu ya uokovu katika familia yako, na baadaye utaona mavuno, na hiyo familia yako itaenda mbele sana. Ni vigumu sana ukifunza mtoto wako maneno ya Mungu akuje kupotea. Mimi nilifunzwa na mzazi wangu mama maneno ya Mungu. Ndio maana baadaye hata kama nilikuwa nimepotea hiyo miaka yote nilirudi. Lakini ikiwa wewe ni mzazi ambaye kwako jambo la kwanza mtoto anajua ya kwamba wewe ni mlevi, kwa kweli haufanyi haki kwa hiyo mtoto. Asante.